Alafu tuweze kupiga hatua kusonga mbele, na Mungu akubariki sana. Maandiko yanasema kwamba katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu kusema kwamba hivi akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa watoashi wake, awaletee baadhi ya wana wa Israeli, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, waerevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye ufahamu wa elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia, uwafundishe elimu ya Kikaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai waliokunywa, akaiagiza walishe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye asimame mbele ya mfalme. Basi katika hao waliokuwapo baadhi yao waliotoka Yuda ni Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai iliyo waliokunywa. Basi wakamwomba yule mkuu wa watowashi awape ruhusa wasijitie unajisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko ambayo tumeyasoma hapa yanaelezea kwamba kwa historia tu kifupi ni kwamba mfalme wa eneo linaloitwa Babeli alienda mpaka Yuda kwa Israeli, alienda kuupiga ule mji na akafanikiwa kuupiga. Na alipofanikiwa kuupiga ule mji, akateka baadhi ya watu waliokuwemo pale, akawachukua. Katika hao akawachukua kina Daniel na wenzake watatu, akawaleta mpaka nchi hiyo. Na kwenye kuteka alisema anahitaji kuteka sio tu kila mtu, ila ni watoto wa Mungwana, maana yake ni wale wa ukoo wa Ibrahim, watoto wa Mungwana. Mungwana mwenyewe huwa anatajwa ni Sara. Kwa hiyo watoto wa Mungwana maana yake ni ile jamii inayotokana na Ibrahim, lakini wale wacha Mungu ndio watekwe waingizwe kwenye utumwa. Maandiko yanasema wakachukuliwa wale watu wakaingizwa kwenye utumwa wa Babeli, na ilifika wakati ambapo mfalme anataka kujichagulia viongozi awaweke juu ya madaraka kwenye lile jopo. Alibahatika kuwachukua na hao wanne ambao ni Daniel na wakina Azaria na Belteshaza na wengine, wakakusanywa pale, wakaanza kupewa vyakula vilivyonuiziwa kwenye miungu, na vyakula hivyo wale miaka 3 wanenepe, wafundishwe na lugha ya Kaldayo na elimu yao, ili waweze kusaidia kufanya kazi za pale ikulu. Kwa mazingira hayo sasa tunamuona Daniel, tunazungumzia Azaria. Yeye aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi kwa vyakula vya Kikaldayo Vilikuwa ni vinono vitamu sana, lakini aliahidi kutoka moyoni mwake hatajitia unajisi kwa vyakula vile. Kama kijana aliyokuwa na miaka 18 alisimamia msimamo ule, na ule msimamo uliwaokoa. Walikula mtama miaka 3, walikuwa ni wanene kuliko wale waliokula vitu vya dunia. Tafsiri yake nini? Ni vijana waliamua kusimama na Bwana, waliamua kusimama na imani. Mtu yoyote anaitwa kijana akiamua kusimama na imani, Mungu anampigania. Jioni ya leo ninaongea na watu wa Mungu ambao wanaitazama dunia kama dunia ni nzuri, lakini vijana wenzetu waling'amua kwenye akili zao ya kwamba tunaweza kutenda mambo gani, mambo gani mazuri tutende na yapi hatutayatenda. Hata kama yatatuletea baraka hatutayatenda, hata kama yataleta burudani hatutatenda. Maanake waliazimu mioyoni mwao hawatajitia unajisi kwa vyakula vya kidunia. Na mimi natangaza jioni ya leo na muda huu unaonisikiliza, hakuna kujitia unajisi kwa dunia inavyotembea. Acha dunia iende na mambo yake yote. Leo simama na Jehova, anaweza kupigania hata kama iweje. Acha kujitia unajisi katika mambo ya dunia. Iko nguvu ya Bwana leo. Haleluya, pigia Yesu makofi. Haleluya. Hata kama iweje, hata kama iweje, simama na Bwana, Bwana atakupigania katika maisha yako. Hata iweje, simama na Jehova, anaweza kukupigania. Mungu amenisimamisha hapa si kwa sababu ya kuongea na vijana, ninaongea na watu ambao ndani ya mioyo yao wanamjua Mungu ni nani, Mungu ni Jehova kiasi gani. Wakina Azaria waliapia wakasema, hatutakula mambo ya dunia, tutatulia na maisha yetu magumu, lakini Mungu aliwanenepesha akawabariki zaidi. Hayo hayo maisha uliyo nayo, simama nayo mbele ya madhabahu, ujitenge na ujana. Kuna dhambi nyingi za ujana zinazofanya vijana tukapoteza mwelekeo, maana mwili unavuta, dunia nayo inavuta. Wakina Belteshaza walijitenga na dunia yote, wakajitenga na mambo yote, lakini Mungu aliwapigania. Ukisoma huko mbele tunaona walisimama na msimamo wao ule ule, hawakutetereka. Hata ilipofika wanaenda kuambiwa sasa ni muda wa kuabudu miungu ya dunia, wao waligoma, wakasema tutamwabudu Mungu pekee. Waliweza kukamatwa wale watatu, Danieli akiwa kwa pembeni. Danieli adhabu yake alitupiwa peke yake kwenye tundu lile ambalo simba alikuwa amekaa, alikuwa salama. Na hao wengine wakina Meshaki waliweza kutumbukizwa kwenye moto unaowaka, nao walitoka salama. Tafsiri yake tunaonyeshwa kwamba Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Ninatangaza Mungu awe juu yako. Hakuna chochote kinaweza kusumbua, hakuna dunia inaweza ikakusumbua, hakuna mapepo yanaweza kusumbua, hakuna uchawi unaweza kusumbua. Yuko mwanaume Yesu pekee, ukimwamini huyo anakutenga na dunia. Na ninatangaza jioni ya leo ni saa ya upako inashuka juu yako. Bwana anaachilia upako ndani ya maisha yako. Kuna upako unajaa ndani ya maeneo yote, kuna upako unajaa kama Bwana alivyookoa akina Shadraki, na jioni ya leo aweza kutuokoa na hii dunia. Haleluya, katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi wa damu ya Yesu. Sema Yesu unaweza. Sema Yesu unaweza. Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Sema ushindi mkuu kwa damu ya Yesu. Walijitenga na dunia na vyakula. Unajua vyakula vinavyotoka ikulu vinakuwa vitamu sana. Vyakula vinavyotoka ikulu vinakuwa vitamu sana. Lakini yeye pamoja na utamu wa vile vyakula vilikuwa vinatoka kule maeneo yale ya ikulu, wao waliazimia wale vitu vya kawaida tu, hawatakula vitu vya dunia. Na kwa mazingira hayo Mungu aliwatetea. Haleluya! Pamoja na vita zote Mungu bado aliwatetea. Walisimama na Jehova katika yale yale maisha mazito, Mungu alionekana juu yao. Na mimi nasema juu ya maisha yako hayo, iko neema ya Bwana itaonekana leo. Jioni ya leo naachilia moto, moto wa Bwana ushuke juu yako na neema inashuka juu yako. Haleluya, katika jina la Yesu sema amen. Simama juu, nyosha mikono yako nikutamkie baraka. Simama juu nikutamkie baraka. Kuna baraka za Bwana zinaenda kudhihirika juu yako. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu inisaidie, damu ya Yesu Inisaidie katika maisha haya, katika maisha haya. Haijalishi napitia kwenye magumu. Sema, kila mtu aseme, haijalishi napita kwenye mazito, lakini jioni ya leo nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda kunisaidia katika jina la Yesu. Sema amen. Acha niwaombee watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, anatamka baraka juu ya watoto wote, anatamka baraka juu ya vijana wote, mahali popote ambapo wanaweza kusikiliza, na mimi nitangaze baraka za Bwana zionekane ndani ya maisha ya kila mmoja. Haijalishi unapitia changamoto gani, lakini Bwana amenituma niseme pamoja na wewe ya kwamba ni saa ya Bwana ya kuachilia baraka kwenye maisha yako, baraka kila eneo, baraka. Mungu akupandishe kwenye viwango ambavyo hukutegemea kwenda, lakini jioni leo na muda huu unaenda kupokea baraka kwenye maeneo yote katika jina la Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu.